Sasa tulia hapo, mimi nikupe taarifa kutoka Mwanajamii la leo.
Eh.
Sasa Mwanajamii la leo limeandika, na hii ichukue, sakata la soka na wenzie,
Ndio. Mm.
Selasini amtaka IGP na Masauni wawajibike. Ili sakata Selasini mzee wetu yule anawataka IGP na Masauni wawajibike, awashangaa polisi kudai hawajui raia hao walipo, adai matukio hayo yanachafua taswira ya nchi.
30 yule. Akakuchafuka sisi bwana, kusema ukweli, niliwahi kumwambia mtu mmoja kwamba
Ehe.
kuna majoho ukiyavaa huwezi kukoga kwa maji.
Aha. Kuna majoho huwezi
Yani kama ukiyavaa
Huwezi kuokoga kwa maji.
kuyakoga.
ukakoga kwa maji ukatakata.
Eh.
Kwa mfano kama hili swala la kutekana tekana, hili swala la watu kutoweka toweka, kufa na nini, sio kwamba mataifa huko ya nani huko hayaoni au hayasikii, au wanaotupatupa vijisenti huko na wanaojitaja kwamba wanasimamia simamia demokrasia,
Eh, eh. Mm. Mhm.
Sio kwamba wahisani,
Tumia neno wahisani.
ndio
Mm.
sio kwamba hawasikii.
hawaoni ama hawasikii. Nafikiri kuna kistatement fulani hivi wanakiandaa.
Wanaona vizuri?
Ah, basi sawa.
Kwa sababu hakuna kitu chochote unaweza ukakifanya mbadala wa uhai wa mtu.
Kabisa hakuna.
Kuishi ni haki tuliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mwenyezi Mungu na yeye ndo
Kabisa.
Hakuna mwenye mamlaka ya kuipoka haki hiyo.
anatoa uhai, ndio.
Sasa inapotokea kwenye taifa linalotajwa linasimamia demokrasia, lina taasisi kubwa kabisa yenye intelijensia kama jeshi la polisi, inayotajwa taasisi hiyo ikisimamia na kulinda usalama wa raia na mali zake, ndani yake kunakuwa na matukio kama hayo, haijalishi yanakuwa yanaviashiria hivyo vya mapenzi, kwa sababu ndani yake tunaona kuna ujinga mwingine, watu wanatekana, wanachinjana kwa ajili ya mapenzi na vitu vinafanana hivyo. Mimi nilikuwa natamani sana viwe vinaainishwa hivi visa hivi. Bwana, tuna visa labda visita, tunapewa taarifa tuna visa sita vya watu kupotea, vinne hivi vya maaba, na tunao watumiwa na maaba yake ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwenye nini?
Hivi viwili hivi.
Ah, mbona umekwama sasa?
Bado tunavifanyia uchunguzi.
Kanisaidia wewe.
Sawa, unaona. Sasa soma habari katika Mwanajamii kuhusiana na hilo sakata la soka na wenzie ambalo Mwananchi la leo kama nilivyosema, kesi ya watatu waliotekwa, yani ile tekwa imewekwa katika funga na fungua semi, yasikilizwa kuamuliwa leo.
Mm. Semi.
Yani kuamuliwa leo kama bwana waletwe, wale bwana waletwe kortini baada ya 10 days au la.
Mahakamani. Mm. Mm.
Kurasa za magazeti.